Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bwana, karibu kwenye taarifa zetu mbalimbali, ikiwemo taarifa ambazo zimechukua nafasi hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kufanya kitu kimoja ambacho ni kirahisi sana, subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo na hujabonyeza kengele, basi hakikisha pia unafanya hivyo kwa ajili ya kujipatia taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu ni kuletea taarifa zetu mbalimbali. Kama unakumbuka hiyo jana, mchezo kati ya Azam dhidi ya Simba ambako Azam walikuwa wenyeji katika uwanja wa Taifa ambao kwa sasa jina lake maarufu ni kwa Mkapa, ambako mchezo huu ulichezwa ambako Simba waliweza kuibuka na magoli 3-1, ambako yaliyokuwa kambani na Meddie Kagere aliweka mawili, lakini pia Emmanuel John Raphael Bocco akahakikisha shughuli inakuwa nyepesi na wakaondoka uwanja wa Taifa wakiwa na magoli 3-0, ambako mchezo ulichagizwa vizuri pamoja na Zana Coulibaly ambaye alitokea upande huo huo ambao huwa anatokea mara zote na kuweza kuhakikisha kwamba anamwaga maji, unaweza ukasema alimwaga maji mengi kweli kweli baada ya kupandisha besela moja ambalo lilijaa kichwani kwa Jean Raphael Bocco na kusababisha goli lake. Lakini pia ambacho kilishangaza zaidi pia Jean Raphael Bocco, wengi wakati mchezo unaanza walijaribu kulizungumzia kwamba hatokuwa miongoni mwa watu ambao atashangilia endapo ataifunga Azam kutokana na kwamba alishawahi kucheza pale, lakini kitendo hicho kilionekana moja kwa moja na kutokuweza kufanya hivyo pia. Lakini kilichoendelea pia kuhusiana na kile kilichokuwa kinatajwa kuhusiana na alichokifanya Azam kama alichokuwa amekifanya Young Dar es Salaam Africans kutokupita lango kuu ambalo timu kwa kawaida zinatakiwa zipite zote mistari miwili kama tunavyoona kwenye soka lililoendelea. Sasa wenyewe pia walipita pembeni ya lango hilo, ikiwa ni tofauti kabisa na soka lililoendelea la dunia sasa, ikionekana kama kuwaiga Young Dar es Salaam Africans ambao wenyewe walifanya kunako pambano la watani wa jadi ambalo limalizika kwa goli 1-0. Walifanya hivyo, sijajua kama kisheria ni sawa ama si sawa. Tusubiri kuona ufafanuzi baada ya mapitio ya mchezo huo na kamati ya masaa 72 ya TFF na kuweza kuamua. Sasa lengo si hilo la taarifa hii, lengo ni kuhusiana na mshambuliaji wa Simba Emmanuel Arnold Okwi, raia wa Uganda ambaye amechanika na kushona nyuzi mbili chini ya jicho la upande wa kushoto baada ya kupata majeraha, ambako Okwi amepata majeraha hayo baada ya kugongana na beki wa kushoto wa Azam Brussels Kangwa dakika 72, jambo lililopelekea atolewe na kupelekwa kwenye vyumba vya huduma ya kwanza. Daktari wa Simba Yasin Gembe amesema hali ya Okwi inaendelea vyema na mpaka sasa hawana wasiwasi wowote kuhusiana na Okwi, lakini ananukuliwa akisema pamoja na majeraha hayo Okwi yupo vizuri na ataendelea na mazoezi kama kawaida, amesema Gembe ambaye alimtibu pia, alishawahi kufanya matibabu pia Mtibwa Sugar miaka kadhaa iliyopita ya nyuma, alishawahi kuwa daktari wa timu ya Mtibwa Sugar. Lakini anafafanua nyuzi mbili alizoshonwa Okwi ni tatizo kwa sababu wanaye kocha mzuri wa viungo Mtunisia Alel Azar ambaye yeye amesema kwamba swala la kushonwa kwa nyuzi hizo linaweza likafanywa likawa jepesi baada ya kocha wa viungo kuweza kumrejesha Okwi katika kiwango chake, lakini pia kuhakikisha kwamba anapona mapema na kurejea katika mazoezi, kitu ambacho kitasababisha kucheza michezo kadhaa ambayo inafuata hapa mbele, ikiwa ni pamoja na ratiba iliyowakabili ambayo inawakabili kwa sasa. Watatoka nje ya Dar es Salaam kwenda kucheza mchezo mmoja.
Awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza game yetu jana salama na kupata point 3. Vile vile tunajiandaa na safari yetu ya kuelekea Iringa. Katika safari yetu ya kuelekea Iringa nadhani tutasimama kidogo Morogoro, tutafanya mazoezi jioni na baada ya hapo kesho tutaelekea Iringa kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Lipuli. Kikosi chote cha wachezaji wote 26 kinaelekea Iringa. Mchezaji pekee ambaye hatakuwemo kwenye msafara huu nadhani ni Shomari Kapombe ambaye anaendelea na matibabu, lakini Erasto Nyoni tuko naye katika safari, kwa hiyo itatokana na hali yake inaendelea vizuri. Napenda kuwapa taarifa kwamba Okwi anaendelea vizuri, naye nadhani atakuwepo kwenye msafara wetu wa leo tunaoelekea Iringa na Shinyanga. Kwamba bado muda wa recovery yake ni nzuri kwa sababu yeye aliumia chini ya jicho. Unaona? Sio kwamba alipata injury ndani ya mfupa au nini. Kwa hiyo alishonwa nyuzi kama 2-3. Kwa hiyo for the time being nadhani anaendelea vizuri.
Na baada ya hapo atarejea kuja kusafiri na kuweza kuelekea kule Algeria kwenda kucheza na JS Saoura katika mchezo wa kimataifa ambao Okwi amekuwa ni mchezaji tegemezi katika michezo hii ya kimataifa na michezo ya hapa nyumbani, yazungumzia ligi kuu. Kwa hiyo yote kwa yote tumwombee aweze kurejea salama katika kuwakilisha taifa na katika kuja kuhakikisha kwamba anarejea vyema katika mchezo huo ili kuwepo na uhai katika kikosi hicho. Si kana kwamba hakuna wachezaji wengine, lakini kuwepo kwake kumekuwa na chachu hasa katika mechi za kimataifa ambazo amekuwa ni mzoefu kwa miaka kadhaa, ambako amecheza akiwa na Yanga, amecheza akiwa na Simba. Kwa hiyo ana kitu cha ziada cha kuweza kuchagiza katika michezo hiyo ya kimataifa. Hii ni taarifa rasmi sasa kwamba jeraha alilopata Okwi anaweza kurejea mapema ama vyema baada ya muda mfupi. Kwa hiyo si mbaya sana, japo ameshonwa nyuzi mbili kunako sehemu ya chini ya jicho la kushoto baada ya kuweza kugongana na mchezaji wa Azam Football Club. Mimi ni Kevin Novati, nikusisitiza endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu, karibisha wengine pia waweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini usisahau kucomment ama kuacha maoni yako kuhusiana na zengwe hili ambalo linaendelea hapa nchini Tanzania, ikiwa pamoja na timu zetu hizi kukuwa na imani ambazo si haziendani, kama kupita pembeni ya lango. Lakini pia wakati mwingine tunajua kwamba katika soka liloendelea wachezaji wanapita sehemu moja huku wakisalimiana, kuonana na kupeana salamu mbalimbali. Yote haya yamekuwa yakifanyika katika timu nyingi ambazo zimeendelea katika soka nchi za wenzetu. Lakini pia hii imekuja ni siku za hivi karibuni, sijajua ni utaratibu wa aina gani, lakini acha tuone. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hili pia tukapita nalo kuhusiana na yote ambayo tutajadili moja kwa moja.